Ni operesheni iliyochukua saa 8:30, maafisa wa upelelezi wakichakura kila mahali kufuatia kifo cha Lucy Wambui Ng'ang'a aliyefariki siku 18 zilizopita. Familia ya Lucy nayo ikifika kuthibitisha kilichokuwa kinafanyika. Wamiliki pamoja na wafanyikazi wa kliniki ya urembo ya Body by Design walikuwepo kusaidia uchunguzi. Mumewe Lucy angali na uchungu kumpoteza mkewe.
Na tuko na huzuni sana because bibi yangu akikuja hapa alikuwa mzima, hakuwa na kitu yoyote. Hawa watu wanadanganya Body Design, wanatafuta watu kwa Photoshop. Wanaambia mtu ati mtu anaonyesha mtu ako na mwili kubwa, anaonyesha after vile ako mdogo. Na si hao wanatengenezanga, ni watu wanakuwa wametengenezwa abroad. Sasa wana wash brain watu wakuje ndio wakuje hapa.
If the perforated intestines were perforated here. It's a medical criteria that once you have a perforated intestine, the maximum number of hours you'll be alive is 12 hours. From when she left here, it took her another 4 days to pass on.
Japo stakabadhi zinaonyesha kuwa biashara hiyo sio hospitali bali ni eneo la ulimbwende, mawakili walikana kauli hiyo.
This is a level 3 facility. As at the time these things are happening, our client, this facility, had made an application to be upgraded to a level 4 facility. So the procedures that go on here, the medical doctors that operate here, all the people that work here, they are very qualified.
So any Kenyan who has been affected by George and Lillian, who are the registered proprietors of Body by Design Kenya Limited, Body by Design Kenya, which is a business name, you come forward. We will, if need be, keep your identity hidden for the time being. So please, kindly reach out through the Directorate of Criminal Investigations, and we will assist you, because it is not only for you to get closure, but it is also important to ensure that there are no further victims of any activities that have occurred in the establishment behind me. So I think
Polisi walichukua stakabadhi na kanda za CCTV. Hata hivyo, daktari waliomhudumia marehemu hawakufika eneo hili ili kutoa taswira kamili.
The DCI, because of time, has requested we take the two doctors and the four nurses to the DCI headquarters tomorrow to record a statement.
Nauliza swali moja, kwa nini walifukuza bibi yangu kwa clinic na hajapona, na hata hatukuwa tumelipa balance ya hospitali, na kumwambia aende akaponea nyumbani, na alikuwa amefura tumbo, tumbo ilikuwa mbele, na alikuwa anatoa choo kila mahali kwa kule alikuwa amemdunga, na wakakataa, na wakasema aende akaponea nyumbani. After 10 minutes, 10 minutes kurudi, kwa maana hata hakukaa kwa nyumba iwe 10 minutes, tukarudi hapa tukakuta amefunga na ameacha watchman.
Since the patient passed on, Lucy was admitted here. She stayed here briefly. A surgical procedure was done that was cosmetic in nature. Then after that, she was discharged. She went to Nairobi Hospital, where she passed on. The late was a wealthy person coming from a well-off family. Is it true that she could not raise 150,000 shillings? Is it true? That question gives the answer. Was somebody not happy that she came to undergo that procedure and refused to pay? And na wakati aliachiliwa na facility, aliachiliwa mwendo wa saa 4, alitoka mwendo wa saa 10, akarudishwa eti amekuwa mgonjwa mwendo wa saa 12. What happened within those two hours? CCTV zinamuonyesha akitoka akiwa hai, akiwa mchangamfu, akiwa na furaha, akijiendesha yeye mwenyewe akitoka.
Akirudishwa baada ya masaa 2 ako hali mahututi. Nini kilitendeka pale nje?
Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa serikali kudhibiti hospitali zinazotoa huduma za ulimbwende.
Sasa mimi naomba serikali, Minister for Health, PS for Health, wajaribu hii vitu zote zifungwe zote because they are not experienced. Mimi nitafuata hii case mpaka mwisho, mpaka nipata justice. Na mimi najua Kenya kuna justice. Bibi yangu hawezi potelea hivi kama ni mtu takataka. Bibi yangu tumekaa naye 24 years na ilikuwa nampenda hata mpaka waleo naliaga kila siku kila siku.
Baada ya majasusi kufika katika eneo hili la Body by Design na kupekua na kuchukua stakabadhi muhimu kama ushahidi, baadhi ya stakabadhi zikiwa kanda za CCTV pamoja na stakabadhi zilizotumika kuweza kumuingiza Lucy katika eneo hili. Watakuwa wanaangalia iwapo madaktari wa eneo hili wamehitimu au la, au pia eneo hili kama hospitali imeweza kupata leseni zinazohitajika au la. Ode Francis, runinga ya Citizen, Lavington, Nairobi.